Onyo hilo litawahusisha wamiliki wa vyumba vya kukodi ambavyo huwapa wanafunzi vyumba vya kushiriki ngono, huku wengine wakiwa wamevalia sare za shule. Hii ni baada ya wanafunzi wengine katika eneo hilo kuacha shule kwa sababu ya mimba za mapema. Mulindi Keri na taarifa zaidi.
Kwa niaba ya CDF.
Aseka onyo kali kwa wale watakaopatikana wakijihusisha kingono na wanafunzi, sawa na wamiliki wa vyumba vya kukodi ambao huwapa wanafunzi vyumba vya kushiriki ngono.
Ni aibu sana wewe umekuja hapa uko form 1, ukienda holiday unarudi uko na mimba. I want to tell you with a lot of honesty, hatutakubali mchezo ukiwa hapa shule. Kuna wengine ukienda matanga usiku unakutana nao aturutire mbushule shule. So tumeamua kama mbaya ni nini? Na mzazi, tukipata mtoto wako amekosa nidhamu, atarudishwa nyumbani. Ukileta nyevu nyevu hapa, tutakupea mtoto uende na because ni lazima abana wakole shina na hakuna shortcut.
Vile vile ametoa ilani kwa baadhi za kliniki ambazo zinatoa huduma za kuavya mimba kwa wanafunzi kuwa chuma chao kimotoni, kwani ni baadhi ya vitu ambavyo vinachangia kuenea kwa visa vya mimba za mapema eneoni na pia kurudisha nyuma viwango vya elimu, akiwataka walimu kurudisha adhabu ya viboko shuleni.
Hii cases za early pregnancies, teen pregnancies zimekuwa mingi. Tafadhali, kama uko na hiyo pepo, tafuta ule mwanamke ambaye unatoshana naye, toa hiyo haja kwa watoto wa nani? We are going to protect them.
Akizungumza wakati wa kufungua rasmi jengo la ghorofa la madarasa manne katika shule ya upili ya Kambuli katika eneo bunge lake, aidha amewalaumu wazazi kwa kufeli kuwajibika katika maswala ya wanao kama vile kuwalipia karo ya shule kwa wakati unaofaa.
Na wewe mzazi, jukumika. Atumeleta mtoto hapa, sisi kama CDF tumemlipia pesa kama nusu ama 3,000, 4,000, yako imebaki 4,000 ama tano, unakaa mwaka mzima kata shilingi 500 chorera kusukulu kuno tano noru mu mwana igono buru mwana chobore principal ati Aseka alisema atalipa.
Ekambuli Secondary School.
Mulindi Keri, Look Up TV, Khwisero katika kaunti ya Kakamega.